Kwa hiyo naomba nyie vijana mlioko hapa, tulieni. Mnanisikia? Tulizeni hizo trauza zenu, fungeni zipu. Ipo siku hiyo dhambi itakugharimu. Leo unajiona unapendwa, unamdanganya binti huyu, unamdanganya binti huyu, unajiharibia. Tena ngoja niwaambie, kuna mabinti wako na maroho yao ya makabila yao, ya mafamilia yao. Kadiri unavyowaraza kwenye geto lako ndivyo unavyoraza maroho mengi pale. Mnanisikia vijana? Kwa sababu tunapozungumza habari za maadili, moja ya dhambi inayowatesa vijana ni hiyo. Niwaambie tu kweli, kijana utafika mbinguni kwa kushinda hiyo. Hiyo. Vitu vingine vyote ni rahisi kuvishinda. Rahisi kuacha ulevi, kuvuta sigara, si kuacha nini, lakini hapo nimesahau jina, panaitwaje hapo? Wewe unapakumbuka hapo? Kwamba wewe panapokusumbua ni hapo. Mwangalie jirani yako, mwambie hapo ndio panapokusumbua hapo. Kama unapajua nyoshea kidole, mwambie hapo ndio panakujua, ndio panapokusumbua. Yaani moja ya vitu ambavyo vinawasumbua vijana, mambo mengine yote mmeyashinda, mtihani uko hapo. Ndio maana kipimo cha kijana aliyeokoka, aliye mtakatifu, anayeishi mwenye hofu ya Mungu, hapimwagi kwenye mapombe, hapimwagi kwenye ujambazi, hapimwagi kwenye wapi. Kipimo chake kiko hapo. Ndio mtihani wako uko hapo. Na hata wengine hivi naongea, inawezekana jioni hapo panakusubiri. Paka nilikuwa na semina siku moja kwenye la vijana kanisa moja huko, wakasema, mmoja kauliza swali akasema, "Pastor, hivi inawezekana sasa kuishi bila hapo?" Nikamwambia, unamaanisha nini? Na hili ni kanisa la kiroho, kanisa la watu waliookoka, mnanena kwa lugha, nguvu za Mungu ziko hapo. Akasema, mchungaji, tunanena, tunafanya kila kitu, lakini shida hapo ndo panaponisumbua. Vijana amesema mmemshinda nani? Mwovu. Na anasema neno la Mungu linafanyaje? Linakaa ndani yako. Muulize jina lako, umepashinda hapo? Umepashinda kabisa. Na ndio maumivu ambayo mnateseka nayo. Yaani hiyo ndio limekuwa tatizo, ndio janga la kanisa. Vijana wengi mambo mengi wanayafanya. Ukisema tuimbe, wanaimba. Ukisema tu nini, wanafanya. Tufanye hiki, wanafanya. Tatizo liko hapo. Na wengine wako kimya wananiangalia. Na wengine feria mwenzake yuko hapa, ambaye wote wameshindwa hapo. Kwa hiyo anamtupia jicho kwamba sasa sijui itakuwaje, kwamba wote tuko humu. Sasa kuna wengine hapa Bishop, tukimaliza wataanza kuweka kikao hapo hapo nje kwamba kwa hiyo what next, maana tumeambiwa hapo tuache, tunafanyaje? Ha, na mimi nakuangalia wewe, ha, na mimi nakuangalia wewe. Na mimi nataka niwaambie, ukiingia kwenye mambo hayo kabla, yatakusumbua sana. Kuna watu wanasema nikioa mchungaji nitaacha. We, hii ni kama ugonjwa. Hatukioa hautalizika na mmoja. Kwa sababu, ngoja niwaambie kabla hatujahamia pointi nyingine tumalize. Kwa sababu ukiingia kwenye mambo hayo, na ndio kitu ambacho kinavuruga vichwa, alafu ukaja.